Wananchi wa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wamemuomba mbunge wa jimbo hilo Reuben Kwagilwa,kuongeza nguvu kufuatilia serikalini suala la upatikanaji wa maji ya uhakika, kwani bado baadhi ya maeneo kuna shida kubwa ya maji. Wakizungumza wakati wa utambulisho wa zoezi la kuchimbiwa visima vya maji katika kata za Msasa, Konje na Kwenjugo, wananchi hao wameeleza kuwa bado shida ya maji ipo, hivyo wadhamini zaidi wanahitajika, na hapa wanaelezea hali halisi.
Kwa kweli kwa changa, nani maji tunapata tabu sana. Si wanawake tunapata tabu, huwa saa ingine tunatoka usiku tunaenda kutafuta maji visimani.
Tunaomba sana viongozi wazidi kufuatilia ili tuweze kupata wafadhili ili kuboresha zaidi huduma hii ya maji katika kata yetu.
Hii changamoto ya maji, wanawake tunateseka sana. Huwa tunajaribu kuchimba visima lakini ni vya msimu. Tumechota maji kwenye kisima, maji yenyewe sio salama.
Katibu wa mbunge jimbo la Handeni mjini Muharami Ali amesema juhudi za kuchimba visima vya maji zinaendelea na jumla ya visima 13 vimepatikana, huku vinne vikiwa tayari vimeshachimbwa na juhudi bado zinaendelea.
Kwa hiyo tunamshukuru mama yetu, lakini pia tunamshukuru mheshimiwa mbunge kwa kupambana na hatimaye kuwapata ndugu zetu hawa kwa haya ambayo wanatusaidia. Mpaka sasa wametusaidia visima 13. Tunawaomba ndugu zetu wadau wengine, kutokana na mji wetu ulivyokuwa na shida ya maji, popote pale walipo, ambao wanaweza wakatusaidia kwenye fursa hii ya maji, wasisite.
Diwani kata ya Msasa ambayo visima viwili vimechimbwa kwenye eneo hilo, Hussein Omari, amesema ni kweli hali ya upatikanaji maji ya uhakika kwenye jamii ni changamoto, ila visima hivyo vitasaidia wananchi wapate maji karibu na kuondokana na adha hiyo.
Mpaka sasa kwenye kata yangu kwanza tuna kisima ambacho kimechimbwa mtaa wa Msasa shule, lakini pia mtaa Kodiseni tuna kisima kingine ambacho kama mnavyokiona hapa ndo wataalamu wetu wamemaliza kukichimba. Visima hivi kwa jumla ya wananchi wangu wa kata ya Msasa, wananchi zaidi ya 5,000 watanufaika kwa maji, kwa sababu visima hivi kwanza ukiacha sehemu kilichochimbwa kisima vitapeleka maji umbali wa zaidi ya kilomita 5 kutoka kisima kilipo.
Jumla ya visima 13 vinatarajiwa kuchimbwa jimbo la Handeni mjini, ambapo zoezi hilo limeshafanyika kata tatu za Kwenjugo, Konje na Msasa. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.